Hayo ameyasema huko Sibudawa mjini Wingwi katika wilaya ya Micheweni wakati ujumbe wa TASAF makao makuu ukifuatana na taasisi wafadhili kutoka nchi mbalimbali duniani ulipofanya ziara ya kuangalia miradi ya ujenzi wa madaraja Wingwi, daraja la dharura na Madungu iliyosimamiwa na kufadhiliwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF.
Matumaini yetu kwamba wananchi wa mjini Wingwi na wengineo wataendelea kushirikiana na sisi katika kuunga mkono jitihada hizi za serikali za kuwaondoshea wananchi matatizo mbalimbali na shida ambazo wanaendelea kuwa nazo. Hii ni kwa faida yao na kwa faida ya taifa kwa ujumla. Sisi.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga amesema dhamira kuu ya mfuko wa TASAF ni kuwahudumia jamii kuondokana na kero zinazowakabili. Naye mbunge wa jimbo la Wingwi Mheshimiwa Omar Issa Kombo ameshukuru TASAF kwa kutekeleza miradi yenye ubora.
Ambao wote kwa pamoja kwa maagizo ya marais wetu tunafanya kazi katika kuhakikisha kwamba wananchi mnapata huduma zenu ipasavyo. Kwa hiyo hii ni bahati ya pekee. Kwa hiyo ugeni huo sasa tuko na wageni toka taasisi mbalimbali.
Nzuri sana, na sisi kama wabunge, lakini kama kamati tumekuwa tukiridhishwa sana. Na kwa kweli TASAF amekuwa kama ni mkombozi kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Tumeona kila tulipokuwa tunakagulia miradi, kwa kweli tumekuwa ni mfano miradi ambayo inatekelezwa na TASAF. Yaani sio huku Zanzibar, mpaka Tanzania.
Naye kiongozi wa msafara huo kutoka Benki ya Dunia Michael Zen amesema amefurahishwa kuona miradi iliyoendeshwa inaondoa kero za wanajamii. Nao baadhi ya walengwa wa TASAF wakakiri kuwa TASAF ni mkombozi kwao.
Most importantly, it's always a great pleasure.
Jambo muhimu zaidi la kufurahisha kubwa sana ni kuona kwamba wanawake hawa, akina mama hawa wanafanya matumizi ya pesa ndogo wanayoipata na kuhakikisha kuwa watoto wao wamekwenda shule, wanakuwa na afya njema. Hongereni sana na asante sana kwa kila kitu.
Please make sure that your children go to school, make sure that your children are healthy. So, hongera sana, thank you for everything that you do and good luck.
Kwamba kutokana na hii barabara yetu ilivyo hivi, kama walivyotunga mkono kutengeneza hii daraja, ningeomba tuunge mkono tena kutengeneza hii barabara, kwa sababu barabara hii ni barabara ya historia.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.